Tumwombe Mungu. Mungu wetu, kuna kila sababu ya kusema asante kwa sababu umetuleta tena siku nzuri ya leo, siku ya Bwana kujifunza. Pokea sifa na shukrani kwa sababu unatupenda na siku baada ya siku unatamani tuendelee kuyafahamu mengi ya rohoni. Mpe basi kila mmoja wetu moyo wa kulitendea kazi neno lako, ili tusiwe wasikiaji tu, lakini tuwe watendaji wa neno, na zaidi sana tuweze kujipima katika neno lako kama katika kuangalia kwenye kioo kama neno lako lisemavyo. Na pale ambapo tunajiona tuna tongotongo, tuna uchafu usoni, tuweze kuhakikisha kwamba unasafishwa ili tuwe safi mbele zako. Na umesema mtu ambaye analisikia neno asilitende amefananishwa na mtu ambaye anajiangalia kwenye kioo alafu anaenda zake anajisahau jinsi alivyo mchafu. Mpe basi kila mmoja wetu kutoka na uchafu wetu, lakini uchafu upate kusafishwa kwa damu ya Yesu baada ya kusikia neno lako katika jina la Yesu. Yesu Kristo uliwaambia wanafunzi wako, ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Mpe basi kila mmoja wetu kuwa safi kwa lile neno unalotuambia sasa katika jina la Yesu. Amen. Vizuri sana. Somo letu la leo, asiye na roho wa Kristo huyo si wake. Asiye na roho wa Kristo huyo si wake. Neno letu la msingi ambalo tunalitafakari siku ya leo linatoka katika Warumi. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 9. Warumi sura ya 8 mstari wa 9, Biblia hapo inasema hivi. Warumi sura ya 8 mstari wa 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Sasa yale maneno yanayofuata baada ya hapo ndio msingi kabisa wa somo letu. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Angalia maneno haya kwa makini. Lakini mtu awaye yote, manake haijalishi amekuwepo hapa kanisani kwa muda gani, miaka 6, miaka 7 tangu kanisa lianze, haijalishi. Mtu awaye yote, haijalishi kwamba aliwahi kuwa kiongozi wa zoni, haijalishi kwamba ni mchungaji sasa, haijalishi kwamba ni kiongozi wa kanisa nyumbani, haijalishi kwamba ni askofu, haijalishi huyo ni nani kwa cheo chake, haijalishi ana nafasi gani katika serikali, ana nafasi gani mahali gani, haijalishi. Lakini mtu awaye yote, maanake mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Unaweza kuona sasa kuna mengi sana kujifunza katika mstari huu. Ndio maana tunachukua muda wetu wote wa leo kuchimba ndani katika kutafakari mstari huu ili tupate kuelewa kwa kina. Bwana amsaidie basi kila mmoja wetu kwamba tutayasikia yale yote ambayo Roho anatuambia ili ipate kuwa faida kwetu katika jina la Yesu. Sasa tutajifunza somo letu kwa kulitafakari katika vipengele viwili vifuatavyo. Tutajifunza somo letu kwa kulitafakari katika vipengele viwili vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, maana ya Wakristo. Maana ya Wakristo. Kipengele cha pili, asiye na Roho wa Kristo huyo si wake. Kipengele cha kwanza sasa, maana ya Wakristo. Angalia vizuri mstari wa 9 hapa tuliposoma. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Si wake nani? Si wake Kristo. Sasa wake Kristo, kifupi chake wa Kristo.
Hawa ni wake Kristo. Maana yake hawa ni wa Kristo. Ndio neno hilo lilivyokuja. Ndio neno lilivyokuja, ndio jina hilo lilivyokuja. Wale waliokuwa wa Kristo nyakati hizo hawakuwa kama wa sasa. Sasa hivi tuna kizazi cha watu wanaojiita wa Kristo ambacho mbinguni wanashangaa hawa ni Wakristo namna gani? Hawakuwepo watu wa namna hii nyakati hizo za kanisa la kwanza. Tuna watu leo ambao wanasema ni Wakristo ambao si wake Kristo. Hapana. Wakristo walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Ni watu waliokuwa wametubu dhambi zao kwa kumaanisha kuziacha na wakawa wameokolewa. Matendo ya Mitume sura ile ya Matendo ya Mitume sura ile ya 11 mstari wa 26 tunaona jina hilo likianza kutajwa Wakristo. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi, hawa ni wanafunzi wa Yesu. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kumbuka hakuwa mtu yeyote tu anaitwa mwanafunzi wa Yesu. Yesu alishasema mambo mengi. Mtu hawezi kuwa mwanafunzi wangu mpaka ajitwike msalaba wake anifuate. Asiache vyote alivyo navyo na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Aliweka masharti mengi sana ya mtu mpaka kufikia mahali kuitwa mwanafunzi. Na hawa walikuwa wametubu dhambi zao, wakamaanisha kuziacha, wakaanza kumfuata Yesu. Wakaacha vyote walivyokuwa navyo, walivyokuwa wanavifanya zamani hizo, wakawa wanamfuata Yesu wakiwa wana maisha tofauti na mwanzo. Na kimsingi nyakati za kanisa la kwanza hakukuwa na Wakristo ambao hawajaokolewa. Ukitaja Mkristo unataja mtu aliyeokoka, huyu ndiye ana sehemu katika kanisa. Mtu ambaye hajaokolewa hana sehemu katika kanisa kabisa. Na waliokuwa wanatajwa kuongezeka katika kanisa walikuwa ni watu waliookolewa. Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 47. Matendo 2:47, Biblia inasema wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Biblia inaendelea kusema Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale watu wa namna gani? Kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Hawa ndio waliohesabika kuongezeka katika kanisa. Waliokuwa wanaitwa Wakristo walikuwa ni watu ambao wameokoka. Kuokoka ni nini? Tutaona baadaye kidogo. Lakini hawa ndio waliohesabika ni Wakristo. Ni muhimu kuelewa watu wote duniani wamegawanywa katika makundi mawili. Wako Wakristo na kundi la pili wa Ibilisi. Sasa jina la Waibilisi si jema sana, na hata mtu kimwambia wewe ni Waibilisi anaweza kuleta ugomvi kabisa. Anaweza kuona umemtukana, kwa sababu ni kweli si haipendezi kuitwa Waibilisi. Kila mmoja wetu asingefaa kuwepo katika kundi hilo, lakini maandiko yanasema wako wa Kristo na wako wa Ibilisi. Hiyo ndio kweli ya neno ilivyo. Angalia waraka wa kwanza Yohana. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari ule wa 8 mpaka mstari ule wa 10. Atendaye dhambi ni wa nani? Sema ni wa nani? Hayo si maneno yangu sasa, ni maneno ya Mungu. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Unaweza kuona tumesema asiye na roho wa Kristo huyo si wake. Maana yake huyo hayuko miongoni mwa wa Kristo, wa Mungu. Kumbe wako wa Ibilisi na wako wa Kristo au wa Mungu. Unaweza kuona atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Aha, najifunza kitu fulani hapo. Huyo anahesabika ni wa huyu wa Ibilisi au wa Kristo kutokana na tabia yake inafanana na tabia ya huyo. Kama tabia alizonazo ndio zile za Ibilisi, ni wa Ibilisi.
Kama tabia alizonazo ni za Kristo, ni wa Kristo. Unaona, atenda dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi ya Ibilisi. Anaendelea kusema hivi, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili, angalia maneno hayo, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa nani? Na watoto wa nani? Na watoto wa Ibilisi nao. Unaweza kuona kumbe wako watoto wa Mungu na watoto wa Ibilisi. Unaweza kuona yeyote yule ambaye anampokea Yesu Kristo na kuyatendea kazi maneno yake, huyo ni wa Kristo. Lakini ambaye anampokea Ibilisi na kuyatendea kazi na kutendea kazi vishawishi vyake na kazi zake, huyo ni wa Ibilisi, sio wa Kristo tena. Unaweza kuona sasa mpaka hapo tunaona wako wa Ibilisi tena wako wa Kristo. Sasa Mkristo ni yupi basi? Hapa si swala la kusema mimi nimekuwa Mkristo tangu nilipokuwa mtoto kabisa nikabatizwa. Hapana, unaweza kuwa umebatizwa lakini sio Mkristo. Yaani nikiwa mtoto mdogo kabisa nilibatizwa, yani hata sijajijua hata mimi mwenyewe naambiwa na mama, nikabatizwa namna hiyo, nimeendelea hivyo ni Mkristo mpaka leo. Umetubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha? Hili ndio la msingi. Umetubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha? Sasa hili ndio linatupa sasa kwenda kwa ndani kuangalia huyu Mkristo ni nani, ni wa namna gani, aliye na roho wa Kristo ni yupi? Kipengele cha pili sasa na cha mwisho, asiye na roho wa Kristo huyo si wake. Kama tulivyozungumza, hawa wanaitwa ni wa Ibilisi kwa sababu wanatenda yale ya Ibilisi. Yeye amekuwa mtenda dhambi tangu mwanzo, na hawa wanafanya dhambi hizo, wanafanya dhambi hizo. Unaweza kuona sasa. Ni muhimu hapa kuelewa kwamba swala hapa ni tabia, kama tulivyodokeza. Huyu ni wa Ibilisi kwa sababu ana tabia ya Ibilisi. Maisha yake anaishi kama Ibilisi anavyoishi. Na huyu ni wa Kristo kwa sababu tabia zake ni kama Kristo ambavyo anaishi. Unaweza kuona sasa ziko alama kwa msingi huo katika tabia ya Kristo ambazo zikionekana kwa fulani tunajua huyu ni Mkristo. Ndio tunaziangalia mmoja baada ya nyingine, na mwenye alama hizi Roho wa Kristo anakaa ndani mwake. Tabia inategemea tuna roho gani. Tukiwa na roho wa Ibilisi ndani mwetu tunatenda matendo ya Ibilisi. Tukiwa na roho wa Kristo ndani mwetu tunatenda matendo ya Kristo. Sasa ziko alama za kuangalia ili tuweze kuonekana, je, tuna roho wa Kristo ndani mwetu au la? Alama ya kwanza, alama ya kwanza, mtu ambaye ana roho wa Kristo maisha yake yanakuwa yako mbali na dhambi. Kama tulivyoona, mtoto wa Mungu tunamfahamu, aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, anaichukia dhambi upeo, na ana maisha yaliyo mbali na dhambi. Baada ya kutubu dhambi zake amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote imepita, tazama yote yamekuwa mapya. Anafahamu kabisa kuna siku fulani alisikiliza neno, alipolisikiliza neno akatubu dhambi zake. Kuokoka lazima ujue siku fulani ndio uliokoka, ulisikia Injili ukakutana na Yesu katika neno lake. Paulo mtume wakati wote alikuwa anasema, nilikuwa nikisafiri kwenda Dameski. Anakumbuka siku aliokoka ilikuwaje. Nilikuwa nikisafiri kwenda Dameski. Anaeleza jinsi ambavyo alivyokuwa anapeleka alivyokuwa anakwenda kufanya kazi za Ibilisi, Lakini njiani akakutana na Yesu, akamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, ni nani wewe Bwana anayekuudhi? Na akasema, ni mimi Yesu Mnazareti unayeniudhi. Anakumbuka jinsi alivyopelekwa katika neno hilo la Kristo mpaka hatimaye akaongozwa kwa Anania mpaka kutubu na kuanza maisha ya Kikristo. Unaweza kuona lazima kuwe na siku unayokumbuka kwamba ulikutana na neno ukatubu dhambi zako halafu ukaziacha. Aha, kutubu. Na neno kutubu linatokana na neno fulani la asili ya Kiyunani ambalo ni tofauti sana na watu wengi wanavyoelewa. Sio desturi za kuja kanisani tu na kuungama kwa nyimbo na kuungama kwa maneno wakati tunaendelea kufanya yale yale. Hapana. Kutubu lazima kuambatane na kuacha. Kutubu ni kugeuka na kuelekea njia nyingine tofauti na ile ya mwanzo, ndio kutubu. Kutubu kwa Kiingereza cha sasa tungesema ni U-turn. Ni kugeuka kabisa na kwenda kuchukua mwelekeo mwingine tofauti na ule wa mwanzo. Ulikuwa katika mwelekeo mbaya, unatubu, unageuka. Unaona, tunasema umetubu, na baada ya kutubu unafanya matendo yanayopatana na kutubu kwako. Angalia Matendo ya Mitume sasa. Matendo ya Mitume sura 26. Matendo ya Mitume sura 26 mstari ule wa Matendo ya Mitume 26 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Wafumbue macho yao na kuwageuza. Aha, mtu anapotubu anageuka. Wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru. Aha, katika kutubu kuna kugeuka, kuliacha hili na kulielekea jingine. Kama hakuna kuacha na kuelekea jingine, hakuna toba hapo. Wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Hawa wanahesabika kutubu. Kisha wapate msamaha wa dhambi zao. Unaona, inatajwa msamaha wa dhambi, na msamaha wa dhambi unakuja baada ya kutubu. Sasa haya yanayotangulia yanafafanua ile neno la asili la Kiyunani. Kuna kugeuka, kuiacha giza na kuelekea nuru, na kuziacha nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Sasa mtu anahesabika ametubu, hapo ndipo anapata msamaha wa dhambi zake na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Anaendelea sasa katika mstari ule wa 19 mpaka 20. Kwa hiyo wewe Mfalme Agripa, sikuyasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Yahudi na watu wa mataifa, kwamba wafanye nini? Watubu na kumwelekea Mungu. Lazima wageuke, watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Unaweza kuona kutubu kunahesabika tumetubu kama tunatenda matendo yanayopatana na kutubu kwetu. Tulikuwa tunafanya uzinzi, tumetubu, tunageuka, tumelisikia neno. Tunapokuwa tunasikia neno linatutia huzuni, tunahuzunika juu ya uzinzi wetu. Neno lile linatuletea majuto, linatuhuzunisha mpaka kujuta. Halafu tunasema basi uzinzi yatosha, nimekuwa namuudhi Mungu na kuwa mbali na Mungu, sina roho wa Kristo. Sasa huzuni ile inatupelekea kutubu. Angalia Biblia yako sasa, angalia Biblia yako sasa katika Wakorintho ya pili sura ile ya 7 mstari ule wa 9 mpaka mstari ule wa 10. Sasa nafurahi, si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Aha, kutubu kunakuja baada ya kuhuzunishwa. Tunahuzunika juu ya matendo yetu machafu mabaya yasiyompendeza Mungu, kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto. Aha, tunajuta, tunahuzunika, tunajuta, tunatubu, tunageuka.
Sasa tunapata wokovu usio na majuto tena. Yale majuto yanafutika, tunajua tumesamehewa dhambi zetu. Aha. Unaweza kuona. Sasa baada ya hapo matendo yetu yanaonekana, tumegeuka. Ndio maana sehemu nyingine katika Mathayo sura ile ya pili mstari wa 8, sura ya 3 mstari wa 8, Mathayo 3:8, Biblia inasema basi zaeni matunda yapasayo toba. Tunazaa matunda yapasayo toba. Tumetubu, matunda yanaonekana ya toba yetu. Kwa hiyo kuungama lazima kuambatane na kuacha. Huwezi kusema umeungama uzinzi na bado uko na mume huyo huyo tu ambaye si wako, hujaungama uzinzi. Toba ya uzinzi lazima iambatane na kuacha uzinzi. Toba ya uasherati lazima iambatane na kuacha uasherati. Toba ya uongo iambatane na kuacha uongo. Toba ya dhambi lazima iambatane na kuacha dhambi. Mithali 28:13, aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Aziungama dhambi na kuziacha atapata rehema. Unaweza kuona rehema hiyo ni nini sasa? Ndio wokovu wenyewe. Luka 1 mstari wa 77, wajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Unaweza kuona, wajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Kwa hiyo kimsingi wokovu unakuja baada ya mtu kusamehewa dhambi, na mtu yeyote anapotubu na kusema mimi ni mwenye dhambi, bila shaka anasamehewa dhambi na anaokolewa. Anasema yeyote ajaye kwangu sitamtupa kamwe, anasamehewa dhambi zake na anaokolewa. Unaweza kuona kwa Yesu kuko tofauti sana. Yesu ni hakimu atakayehukumu ulimwengu. Maandiko anasema yeye ndiye anayehukumu ulimwengu. Anasema Baba hamhukumu yeyote, lakini mwana ndiye amepewa hukumu. Kristo Yesu ndiyo hakimu, ndiyo ambaye amepewa kuhukumu. Na Yohana sura 5 mstari wa 22 Biblia inasema tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote. Mwana Yesu Kristo ndio hakimu wa ulimwengu, ndio amepewa kuhukumu, na ndiyo ambaye anaamua nani anakwenda mbinguni, nani anaenda motoni. Sasa ni muhimu kuelewa jambo moja. Watu wengi watakwenda motoni kwa sababu wanajihesabia haki. Mimi ni Mkristo tangu utotoni. Mimi ni Mkristo tangu utotoni. Hataki kusema mimi ni mwenye dhambi. Unaona? Mahakimu wa duniani ni tofauti kabisa na hakimu Yesu Kristo. Mahakimu wa duniani ilivyo ni kwamba hawa ndio wanatuponza, kwa sababu mfumo wa mahakama za dunia ni tofauti kabisa na mfumo wa mahakama ya Mungu. Kwa mahakimu wa duniani ukienda pale wanakusomea mashtaka, alafu nakwambia kukiri kosa au kukataa. Sasa fulani fulani umeua, siku fulani ulienda hivi na hivi ukamuua huyu, vipi, unasemaje? Unakubali? Sasa ukienda hapo ukasema bwana hakimu, kweli nimeua hasa vile vile ulivyosema, ndio vile vile, wala hujapunguza kitu. Yaani tangu siku ile nilivyoua, yani sina usingizi hakimu, nashughulishwa, nimejuta, nimelia mpaka saa hizi nalia. Yaani nisamehewa tu kabisa, sirudi kuua. Yaani ninajuta kabisa kabisa, bwana hakimu. Unaanguka na chini unajigaragaza. Nafikiri ndio umesamehewa hapo. Umejiingiza. Polisi atakuokota pale kutoka chini, alafu umemalizia kazi ya hakimu, na utasikiliza hukumu yake ili iwe fundisho kwa watu wengine, maisha au kuhukumiwa, kunyongwa na kujigaragaza na kulia na kusema nimefanya hivyo, yote hayo yananipata tena. Ndio mahakimu wa dunia walivyo. Kwa hiyo hawa wametuzoeza kukataa kukiri makosa, kukataa kukiri uovu. Unaona? Kumbe kwa Yesu hakimu ni tofauti kabisa. Sio tu mahakimu wa duniani kwamba hata wakikutia gerezani kwa sababu ya wizi hawakupi msaada wa kukuwezesha kutoka kuiba. Kumbuka wako watu wengine wanafanya uasherati, wanafanya uzinzi, wanaiba, hawapendi.
Watu wananijia wa namna hiyo wengi sana. Yuko baba mmoja alinijia, ananielezea, utalia machozi. Anasema yani mimi sijui nikoje, natamani niwe kama wanaume wengine lakini nashindwa. Yani mimi nikiona wanaume wengine ndio nawatamani wawe waume zangu. Napata shida sana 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 sana. Nimejaribu kwamba niwe mbali na hali hiyo na sitaki. Changudoa mmoja naye alikuja ananiambia hivyo hivyo, ni wengi wa namna hiyo. Yani sitaki uchangudoa, hii kuuza mwili wangu najuta. Yani kuna wakati napata matatizo mazito sana, lakini naweza kusema kuanzia sasa basi nitulie kama wanawake wengine, lakini siwezi. Mtumishi wa Bwana nisaidie, nifanyeje? Wezi wako hivyo hivyo, wanaweza kupigwa ngeo, hali mbaya kabisa, madamu amechuruzika kabisa na dhamiria, yani yaliyonipata basi siibi tena. Wapi? Kuna kitu kinamsukuma kwenda kule kule kufanya yale yale. Pombe, mtu anaweza kulewa ovyo, anarudi na mabuti anatope, amelala nayo hivyo hivyo moja kwa moja, amevunja mlango, ameupiga buti asubuhi yake mlango umevunjika na hela kulipea hana. Anasema, unamsikia anasema pombe hizi shetani mbaya, yani amevunja mwenyewe, anaripea mwenyewe, anazihuzunikia hela hizo, na anaweza kuweka kabisa kwamba basi mama watoto nitengenezee tu kahawa leo basi naona pombe basi. Wapi? Akipita tu mzee mwenzie kwamba hebu twende mara moja hapa tukutembea tu, anasema napunga upepo mara moja. Anapunga upepo, akirudi yuko hoi tabani, macho mekundu yale yale. Kumbe huyu anahitaji msaada, ni zaidi tu ya kumtia gerezani, anahitaji msaada. Sasa kwa Yesu anafanya mambo mawili. Tukija kwake tukisema tuna hatia, ndio tunaingia hukumuni. Hukumu hiyo ni kutupwa katika moto. Lakini tukisema tuna hatia, na nani anaweza kusema hajafanya dhambi tangu kuzaliwa? Nani anaweza kusema hajakasirika tangu kuzaliwa kwake? Hajasema uongo tangu kuzaliwa kwake? Ndio maana Biblia inasema yeyote akisema hana dhambi anajidanganya mwenyewe, wala kweli haimo ndani mwake. Tunakuja kwake kama watu ambao tuna hatia. Yeremia sura ya 2 mstari wa 35. Yeremia sura ya 2 mstari wa 35. Lakini ulisema sina hatia mimi. Bila shaka hasira yake imegeuka na kuniacha. Tazama, nitaingia hukumuni pamoja nawe, kwa sababu unasema sikutenda dhambi mimi. Unaposema sijatenda dhambi, ndio hukumu ya moto inakukabili. Moto wa milele hakuwekea mwanadamu, ndugu zangu. Mathayo 25:41 maandiko yanasema moto wa milele amewekewa Ibilisi na malaika zake. Kama wanadamu tutakwenda motoni ni kwa sababu hatujui hivi. Tunatakiwa kukiri kwamba sisi ni wenye dhambi. Baada ya kukiri kwamba sisi ni wenye dhambi, tunatubu kwa kumaanisha kugeuka na kuacha dhambi kabisa. Kugeuka na kutubu lazima kuambatane na kugeuka na kuacha. Katika Mathayo sura ile ya 21 mstari ule wa 28 mpaka mstari wa 31 tunaona mtu huyo ambaye alikuwa hataki kwenda, baada ya kutubu akaenda, amegeuka, sasa anakwenda, anafanya yale ambayo alikuwa hayafanyi pale mwanzo. Sasa hivyo hivyo tunatubu, tunakubali kwamba ni wenye dhambi, tunatubu, halafu tunamwambia Bwana Yesu sasa atupe uwezo wa kushinda. Yesu ni wa ajabu, anatusamehe dhambi zetu na anatupa wokovu. Wokovu maana yake nini? Anatupa wokovu maana yake tunaokolewa kutoka katika hatari ya kutupwa jehanamu ya moto. Kila mwenye dhambi atatupwa jehanamu ya moto, kwa sababu atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Watakwenda katika moto waliowekewa Ibilisi na malaika zake. Lakini tukitubu dhambi zetu kwa kumaanisha kuziacha, tunaokolewa kutoka katika hatari ya kutupwa motoni milele na milele. Tunakwenda mbinguni sasa. Unaweza kuona. Na hapa sasa tunahesabika ni Wakristo, tumeokolewa. Roho wa Kristo anakuwa ndani mwetu. Kristo, Biblia inasema katika Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 14 mpaka 15, alijaribiwa sasa na sisi katika mambo yote, lakini hakutenda dhambi. Hakutenda dhambi. Alikuwa mtakatifu. Yesu ni mtakatifu. Na aliye na Roho wa Kristo anakuwa mtakatifu, anakuwa mbali na dhambi. Anakuwa mbali na dhambi. Na anawezeshwa, si kwa nguvu zetu. Tunaweza mambo yote katika yeye atutiae nguvu.
Wote waliompokea, Yohana 1:12, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Tunapewa uwezo, si kwa nguvu zetu, kwamba hivi kweli mimi nitaweza kuacha pombe, hivi kweli mimi nitaweza kuacha uzinzi, hivi kweli mimi nitaweza kuacha ushirikina, hivi kweli mimi naweza kuishi katika wokovu. Mtu akisema hivi kweli naweza kuokoka, huyo hataokoka. Ndio hao wanafikia mahali kusema haiwezekani kuokoka duniani, kwa sababu wanafikiri ni kwa akili zetu, ni kwa nguvu zetu. Hapana. Mathayo 19 mstari wa 25 mpaka 26. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Mtu anaposema siwezi kuokoka, yani mtu anawezaje kuokoka duniani? Si kwa namna ya kibinadamu. Ukiwaza kibinadamu huwezi, ni muujiza kuokoka. Msaada wetu watoka kwa nani? Kwa Bwana. Msaada wetu watoka kwa Bwana. Huyo ndiye anatuwezesha kuishi maisha yanayompendeza yeye. Alijaribiwa sana sana sisi katika mambo yote, lakini hakutenda dhambi. Tukitubu dhambi zetu kwa kumaanisha kuziacha, tunamwambia nahitaji msaada kutoka juu mbinguni wa kuniwezesha kwa kiumbe kipya, nifanye mapenzi yako. Sasa msaada ukishuka katika ulimwengu wa roho, utaona muujiza unafanyika. Kila dhambi inahama kwa ghafla, ni kwa muujiza kabisa. Utashangaa, unasema nimeokolewa kweli, maisha yako yamebadilika kabisa. Hata watu wa zamani wanakushangaa. Unaweza kuona ndivyo inavyokuwa. Na baada ya hapo sasa tunahesabiwa kwamba kweli sisi tumekuwa Wakristo. Unaweza kuona sasa hawa waliokolewa ndio ambao wana sehemu katika kanisa, na ukiondoa wokovu hakuna Ukristo. Ukiondoa wokovu hamna Ukristo. Lazima wakati wote tuelewe hivi. Kinyume chake itakuwa ni dini yako tu, full gospel, lakini siku ya siku utajikuta umeachwa. Watabaguliwa mbuzi na kondoo, utajikuta hauko miongoni mwa kondoo. Yesu atawabagua walio kondoo, ataweka mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Atendee dhambi wa Ibilisi ni mbuzi, si hayuko miongoni mwa kondoo wa Kristo, hata kama anaitwa Mkristo leo. Kumbe hili ndilo ambalo lazima tuwaeleze watu na tuelewe katika kanisa, na tujijue, tujipime, tujithibitishe tuko katika imani au la. Katika Wakorintho wa pili 13 mstari wa 5 maandiko yanasema jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe. Kwa alama hizi tunajipima sisi ni Wakristo kweli, mimi ni Mkristo. Unaweza kuona. Na kuanzia ndani, hakuna kanisa la Wakristo kama tumeondoa wokovu. Unaona, na utaweza kuona kwamba tunasikia majuzi hapa Wakatoliki wamefanya crusade jangwani hapo, wanahubiri watu waache dhambi. Ni vizuri kusikia hivyo, lakini haya yanatakiwa yaanze ndani. Humo ndani ya kanisa umejaa walevi, waabudu sanamu, watu wacheza dansi. Injili inaanzia hapa kabla ya kwenda jangwani, humo ndani. Ndani ni crusade tosha. Humo ndani wakishasikia injili ndio tunaenda jangwani kutafuta wengine. Hatuanzii jangwani, tunakuja ndani. Wale wa jangwani si ndio tunao ndani siku zote. Kwa hiyo mle ndani ndio injili yenyewe. Hii ndio hasa Ukristo. Ukiondoa wokovu hamna kitu. Mle ndani ndio natakiwa kupiga. Rais amekaa kwenye kiti, okoka. Ndani hapo. Hapo. Tunaanzia ndani. Tunaanzia ndani, tunawaeleza mtu anayetenda dhambi atakwenda katika moto wa milele, na moto usio wa wanadamu. Tunawaelimisha kuanzia ndani. Wale wa ndani wamesikia, ndio maana wanaona kama saizi naanzia ndani kabla ya kwenda jangwani, naanzia hapa. Lakini kama tunaenda tu jangwani wakati mle ndani tumeacha uozo, tunasema na sisi tunahubiri wokovu. Huo ni mchezo wa kuigiza. Tunaanzia ndani, tunaeleza hakuna Ukristo kama hakuna kuokoka. Sio ndani hakuna kuokoka duniani, nje Yesu haraka. Hapana. Sasa Ndiyo nasema hapa, unajioji mwenyewe, wewe ni Mkristo? Kama unatenda dhambi, Roho wa Kristo hayuko ndani mwako. Sitaki kukupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Hata usiposema amen, ni shauri yako. Hapa lazima uelewe kweli ya Injili ndio hii. Hamna kuokoka, hakuna Ukristo. Hata una namba ya mtoa zaka unapoteza muda. Unapoteza muda. Hiyo namba usifikiri ukifa utaulizwa, hey, namba yako mtoa zaka ni ngapi? Ni wokovu ndio tiketi ya kuingia. Mshike mkono jirani yako, muulize, je, wewe ni Mkristo? Aha. Aliye na Roho wa Kristo vile vile anakuwa na utii ulio mkamilifu, utii hata mauti ya msalaba. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8. Yesu Kristo alikuwa mtii. Utii wake ulikuwa hata mauti ya msalaba. Maana yake anakuwa mtii kulitii neno na kutii viongozi wake kwa gharama hata ya kifo. Yaani neno la Mungu likisema, watu wengine wanasema sasa mimi nimwache huyu mwana, kweli huyu mume si wangu, lakini nikimwacha kweli nitakula nini? Kweli na watoto wangu watakula nini? Mfe mwende mbinguni. Ni utii hata mauti ya msalaba. Hilo limwili likilishwa linabaki tu hapa kwenye udongo, milele na milele utapotea. Utii hata mauti ya msalaba. Waraka wa kwanza Yohana 3:4, atendaye dhambi anafanya uasi, na dhambi ni uasi. Uasi wa namna yote hauko kwa mtu ambaye ana roho wa Kristo. Kristo hakuwa na uasi, alikuwa mtii hata pale alipoelekezwa kwenda kusulubishwa msalabani, alisema mapenzi yako Bwana yatimizwe. Huyo ndio mwenye roho wa Kristo ni mtii hata mauti ya msalaba. Anafanya jambo sio tu jepesi jepesi linalompa kwamba hamna tatizo, linalomgharimu, linalomsugua, linalomkosesha hiki au kile, linamkosesha pesa, linamkosesha marafiki, analifanya ili mradi tu neno limesema. Huyo ndiyo Mkristo. Na utaweza kuona kwamba kama analitendea neno kwa gharama yote, ana roho wa Kristo ndani mwake, mtii hata mauti ya msalaba. Lakini mwingine, oh, yani basi mimi sasa siwezi kufanya hivi na vile kwa sababu sasa unaona wako watu wengine unasikia kwenye makanisa nyumbani. Yani kweli nyinyi mnasikia neno, kila neno mnataka kulitendea kazi hivyo hivyo. Viongozi wa makanisa nyumbani wakisema mnafanya hivyo hivyo. Yani hata ukipewa shilingi 200 ya soda, yani shilingi 20 zaka, kweli inawezekana hivi? Kama una roho wa Kristo inawezekana. Unakuwa mtii hata mauti ya msalaba. Wengine yani kweli hela kidogo nilionayo sasa nikitoa zaka hii yenyewe hainitoshi. Sasa nikitoa zaka si ndio nakwisha kabisa, uishe uende mbinguni. Ni aliye na roho wa Kristo anakuwa mtii hata mauti ya msalaba. Roho yule wa Kristo yuko ndani mwake, anafanya kama Kristo alivyofanya. Haleluya. Unaweza kuona. Na sasa watu wengine wako hivyo, wanakuwa maskini kwa sababu hawaelewi. Mungu anasema toeni zaka kamili, halafu madirisha ya mbinguni yatafunguliwa. Sasa ni wanalalamika lalamika tu hivi, hata wakitoa si zaka kamili. Kwa hiyo madirisha yao ya mbinguni ya baraka yamefungwa. Hao wakiomba, wakifunga, wanapoteza muda wao. Madirisha mpaka yafunguliwe, na unayafungua mwenyewe kwa kutoa zaka kamili. Hili ni neno kwa faida yetu. Sasa hilo ni tatizo, utaweza na mengine. Sasa huu tunatakiwa tu, sio tu kwenye zaka, kila neno tunaloambiwa tunakuwa watii hata mauti ya msalaba. Tunaambiwa kuendelea hivi katika imani, hatujali maudhi, hatujali mateso, hatujali kunena mabaya. Yesu Kristo alimuita na pepo, anatoa pepo kwa Beelzebuli. Tunapewa majina ya kila namna, bado tunaendelea katika kulitii neno. Sasa hapa tunajua kwamba Roho wa Kristo yuko ndani mwetu, sio hilo tu, lakini Kutakuwa na kitu kingine ambacho tutakiona kwa wale wenye roho wa Kristo. Ndani mwao hakutakuwa na mawazo ya kurudi nyuma na kuacha wokovu. Kristo Yesu alisema katika Luka 9 mstari wa 68, aliyetia mkono wake kulima halafu akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa mbinguni, hafai kwa ufalme wa Mungu. Wako watu wengine wanasikia yani, amenikwaza fulani katika kanisa la nyumbani, basi kama hivyo basi wokovu, basi hukuwahi kuokoka. Mongo. Unamsikia mtu anasema bwana yamenishinda, basi naacha wokovu. Wapi? Hujawahi kuokoka. Hujui wokovu unafananaje mwanamke, hujui wokovu unafananaje mwanaume. Wokovu ni lulu, wokovu ni hazina iliyositirika. Biblia inasema katika Mathayo sura ile ya Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 44 mpaka 45, ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja thamani kubwa alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Wokovu ni lulu, wokovu ni hazina iliyositirika. Kama umepata lulu ya thamani kubwa namna hiyo, huwezi kusema yani basi kama hivi basi imenikwaza lulu, tunaitupa. Hujaona lulu, hujapata lulu, umefuata mkumbo tu, hujapata wokovu. Wokovu sio namna hiyo. Ukimsikia mtu anazungumza hivyo hakuwahi kuokoka. Wokovu ni wa thamani. Yesu alipokuwa katika mapenzi ya Bwana hakuchoka kufanya mapenzi yake, siku zote alifanya mapenzi yake. Biblia inasema Baba hakumwacha kwa sababu siku zote alifanya yale yampendezayo. Mtu akiokolewa moyo wake wote tayari unaona kule ni uchafu, ni matapishi. Unarudi duniani kufanya nini? Unaweza kurudia matapishi yako, unarudia matapishi. Mtu anayerudi nyuma amefananishwa na mbwa ambaye anarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa akarudia akarudia uchafu, akarudia madongo. Sasa utawezaje kupenda kusema kwamba basi naacha wokovu, urudie matapiko? Yale kabla ya kuokoka ni matapishi. Unakuwa hujafunuliwa, hujaona yalivyo, huna roho wa Kristo. Kristo hakurudi nyuma. Paulo mtume hakurudi nyuma, alipoamua akaenda mbele. Na mtu asipokuwa na roho wa Kristo wa namna hii, huyo si wake. Mtafute Kristo siku ya leo. Amen. Aha, sio tu kwamba mtu mwenye roho wa Kristo anakuwa arudi nyuma, lakini anakuwa na maisha yaliyo tofauti na watu wa ulimwengu. Katika Yohana sura ile ya Yohana sura ile ya 17, Yohana sura ile ya 17 mstari ule wa Yohana 17 mstari wa 16, wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo ulimwengu. Na kama una roho wa Kristo huwezi kutamani kupenda mambo ya ulimwengu, hapana. Warumi 12 mstari wa 2 Biblia inasema msiifatishe namna ya dunia hii, mfanye upya nia zenu. Watu wa ulimwengu hawana nia nzuri, mambo ya kwao hatuyafati, hata katika mavazi yao hatuyafati. Wana nia katika kuvaa kwao. Wanapovaa nguo za mipasuo wana sababu ya kupasua manguo yao nyuma. Wale mafundi cherehani wanaita mtindo wa kupasua nyuma, wanaita duka liko wazi. Ndio jina la mtindo. Duka liko wazi maana yake nini? Umeonyeshwa kidogo tu kwamba duka liko wazi, wewe subiri tu, jitahidi, litafunguliwa. Wale yale maduka wanafungaga mchana, wakifungaga mchana wanaacha vioo, unaona vitu fulani ndani, lakini halijafunguliwa. Unajua ndani kiko hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Na mipasuo maana yake ndani kiko hiki na hiki na hiki. Kazana. Na wewe umeokoka unavaa mipasuo. Unasema na roho wa Kristo ndani mwako. Makwapa yako wazi, uko na mei, Bwana jina lako libarikiwe. Toka kanisani wewe, jina lako libarikiwe wapi? Ambaye hana roho wa Kristo huyo si wake. Vipi injili leo vipi? Kwa nini? Inywe upone.
Na mtu akiwa rafiki wa dunia, Biblia inasema amekuwa adui wa Mungu. Na tunafanya mambo tofauti. Watu wakituangalia wanaona. Sasa wakikuangalia ama midomo yamejaa marangi, haijulikani Mwafrika ni yupi, Mwarabu ni yupi, miwanja iko unaonekana vitu ajabu ajabu, ya manywele ya. Yaani toka huko miguuni ni matatizo, uso mweupe, miguu myeusi, ya. Ah. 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 Asiye na roho wa Kristo huyo si wake. Nafikiri Yesu alivaa rasta. Kama kuvaa rasta, unavaa rasta ndio nini? Hey! Yaani nakwenda na wakati. Kristo hakwenda na wakati. Neno ni lile lile la zamani, ndio mpaka leo tunalifundisha lile lile. Wanaokwenda na wakati ni wakati gani? Kwani wanaenda na wakati hawa wakati gani? Si wanarudi nyuma? Yale yale ya zamani ndio wanafanya. Kwani kuna mambo gani mapya? Utaona wakitoka kwenye nguo fupi wanarudi kwenye nguo marefu, wanapasua. Wanatoka hivyo visuali vimebana, wanabadilika mle mle. Shetani ni yule yule wa zamani, hakuna kipya chochote. Tunakuwa na maisha yaliyo mbali na watu wa ulimwengu. Sio ile tu usemi wetu. Usemi wetu Mathayo 26 mstari wa 73, Petro pamoja na kusema anamkana Yesu hamjui, wakasema hata kwa usemi wako, usemi wako unakutambulisha kwamba wewe ni Mkristo. Uongo, masengenyo, mizaha inakuwa mbali kabisa. Hakuna watani katika wokovu. Huyu ni mtani wangu Mnyamwezi. Oh. Tunapokuwa tumeokolewa hakuna utani. Utani ni dhambi, unakwenda motoni kabisa kwa utani. Hakuna namna yoyote unavyoweza kuona mizaha alafu ukamwona Mungu. Na maandiko yanasema wazi wazi katika Mithali 19 mstari wa 29, hukumu zimewekwa tayari kwa wenye mizaha. Aha. Kristo Yesu alikuwa mnyenyekevu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 8, alitoa namna ya mtumwa akawa mnyenyekevu sana, akachukua nafasi ya chini kabisa. Mbweha wana mapango, ndege wana vioto, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kujilaza kichwa chake. Mwenye roho wa Kristo naye anachukua nafasi ya chini, yuko tayari kufanya jambo lolote. Mimi nifagie mimi, yani mimi nipige deki mimi. Una roho wa Kristo ndani mwako. Kristo alitoka kule juu mbinguni akaja kuzaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe. Wewe ni nani? Aliye na roho wa Kristo anakuwa mwombaji. Kristo Yesu aliomba, alifunga. Alfajiri Marko 1:35 aliomba. Alikesha Luka 6:12, Mathayo 14:23 alijitenga peke yake akaacha watu wengine akaomba. Luka 4:16 alijiepuka katika shughuli nyingi akaomba. Wewe una shughuli gani nyingi kuliko Kristo? Aliye na roho wa Kristo naye anakuwa mwombaji, anafurahia maombi. Si wakati wa maombi anapiga miayo. Sio tu, anakuwa ni mwenye upendo. Yohana 13 mstari wa 34 mpaka 35, kama yeye alivyotupenda na sisi tunakuwa na upendo ndani mwetu. Roho wa Kristo akiwepo ndani mwetu tunakuwa na upendo, tutawapenda wenye dhambi ili waje kwa Kristo. Na kuhakikisha kwamba tunakusanya, hatutawanyi. Luka 11:23, ambaye yuko kinyume nami anatawanya, hakusanyi. Wako watu wengine kazi yao ni kutawanya tu kwa maneno. Wakienda katika kanisa nyumbani ni ulimi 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 tu ili watawanye. Hao si wa Kristo, hapana. Sio tu. Aliye na roho wa Kristo atatamani kuitenda kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu aliyoifanya Yesu, hakukubali kuwa mfalme, hakukubali kufanya mambo mengine yote, lakini aliwaza kuchunga kondoo, kulisha kondoo namna hiyo. Na akasema katika Yohana 9:4, imetupasa kuzitenda kazi za Mungu maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Yohana 4:34-35, chakula changu ndicho hiki, nitende kazi ile ambayo Bwana amenipeleka. Alishuhudia na kuhakikisha hao walioshuhudiwa wanakaa katika imani. Aliye na roho wa Kristo wakati wote atawaza watu wengine waokoke, atafurahia wenye dhambi anapotubu, na sio tu miujiza, kipofu kuona, kilema kutembea, hapana. Lakini aliye na roho wa Kristo hataki kuona hata mmoja anapotea. Waraka wa pili wa Petro 3:9, Luka 15:3 mpaka 10. Ni furaha kwa mwenye dhambi mmoja anapotubu, atafurahia kuona watu wawili watatu wameokoka katika kanisa la nyumbani, na atatamani kanisa liongezeke kwa sababu ana roho wa Kristo. Atakuwa na wivu wa Mungu, wivu wa kimungu.
Katika Kutoka 20 mpaka mstari wa 5, Mungu ni mwenye wivu. Anapenda kuona watu wanatoka kwa ibilisi wanakuja kwake. Na sisi kama tuna roho wa Kristo, hivyo hivyo wivu wa nyumba ya Bwana unatula. Tunataka ufalme wa ibilisi uteketezwe, uangamie, lakini tukae na Kristo ndani ya maisha yetu. Haleluya. Watu wengi wawe wa Kristo tunakuwa na wivu. Kwa nini shetani na watu wengi na ambao wanawakalia? Na mtu ambaye ana roho wa Kristo si mtu wa mshahara. Si mtu wa mshahara. Watu wengine wanasema umekuwa kiongozi wa kanisa nyumbani, nafikiri sasa unapokea, nafikiri sasa unapata mshahara. Hao si wa Kristo. Hata waliwahi kuwa viongozi zamani, hao si wa Kristo. Yesu anasema mtu wa mshahara ambaye si mchungaji, mchungaji na mshahara ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Mtu wa mshahara ambaye si mchungaji. Unaona, hata mataifa wanatuzidi. Utakuta anasema yani mimi nifanye kazi hiyo ni bure. Yani kazi ya kanisa, mataifa nao wanajua kazi ya kanisa unafanya bure, unamtumikia Bwana. Lakini wengine katikati yake, umeanza kupokea, unaanza kupata mshahara. Hayo ni mapandikizi, ni mbuzi ambayo tunao ndani. Aliye na roho wa Kristo si mtu wa mshahara. Furaha yake ni kuona anaitenda kazi ya Bwana, watu wanaingia katika ufalme wa Mungu, na anajua thawabu yake iko juu mbinguni. Haleluya. Hafanyi kitu fulani ili wapewe kitu fulani. Hapana, yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Je, roho wa Kristo anakukalia? Jihoji mwenyewe. Pale ulipo, simama juu. Weka mikono yako juu sasa. Nataka kuwa kama Yesu, moyo wangu. Nataka kuwa kama Yesu, moyo wangu. Oh, moyo wangu. Oh, moyo wangu. Maisha yangu. Oh, la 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 la. Oh, la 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 la. Inamisha kichwa chako, fumba macho yako mbele za Bwana. Je, una ujasiri wa kusema wewe ni Mkristo? Aliye wa Kristo yuko mbali na dhambi. Maisha yake yamebadilishwa, amegeuka, ameiacha giza na kumwelekea Mungu. Katika hatua ya kwanza unajiangalia na kujiona mimi si Mkristo. Ni kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha na kugeuka, ili muujiza Bwana uje kwako uweze kupokea msaada kutoka mbinguni namna hiyo ambao utakuwezesha kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Siku zinapita, muda unakwenda kasi. Hujui unaondoka lini hapa duniani, hujui Yesu anarudi lini hapa duniani. Tunatakiwa kuwa tayari sasa, kwa sababu kesho haiko mikononi mwetu. Moto wa milele ukuwekea wewe kipenzi cha Mungu. Moto wa milele umewekewa Ibilisi na malaika zake. Unajifanya mwenye dhambi, basi unataka kweli kumaanisha kuwa Mkristo kuanzia sasa. Roho wa Kristo awe ndani mwako.
Unanyosha mikono yako miwili juu pale ulipo.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Isikilize kaseti hii tena na tena na kuwapa wengine pia. Mungu akubariki.